بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Safar mwaka wa 1445, katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع التعامل مع الأهل, namna anavyotakana Muislamu kuamiliana na mke wake nyumbani kama alivyotufunza kwa vitendo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika miamala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wake zake, قال الشيخ: وكان يستمع لأحاديثهن معه وإن طال الحديث. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwasikiliza wake zake wanapozungumza na yeye, hata ikiwa yale mazungumzo yatakuwa ni marefu au hadithi wanaokuambia ni ndefu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisikiliza. An Aisha radhiyallahu anha annaha qalat: جلس 11 امرأة فتعاهدنا وتعاقدنا ألا يكتمن من أخبار أزواجهن شيئا. عائشة رضي الله عنها siku moja alikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii hadithi ni mashuhuri, yajulikana kama hadithu, anayejua hadithi hadithi gani? Ama wajikuna ndio, kama wajikuna hivyo una kupe kwenye kichwa, una chawa. Ukiwa jikuna hivi maana yake kujuu kuna kupe. Wajua kupe? Ticks. Hakuna lice, kuna ticks. Unajua mtu yajikuna hivi, lakini wajikuna hivi kama onyesha mkono, maana yake huku juu kuna kupe. Kwa hivyo nenda kaoshe kichwa vizuri. Hadith mashuhuri ya Aisha radhiallahu anha yaitwaje hadith? Tafadhali. Nyosha mkono. Oh no. Tafadhali. Atakayepata shilingi 100 nitampa. Hamna kitu. Walid asema alhadith almutawatir. La la la. Hii hadithi kama vile hadithu Jibril. Hadith Jibril maarufu, sio ile ndefu. Hii hadithi yaitwa hadith ushakuwa hadith Abisada. Unaambiwa, lakini alikwambia pia hajui. Alikwambia nkudanganya, na kuanzia leo hadithi yako dhaifu. Wewe na Abu Hudhaifa nyote wawili. Nimeshawaambia kufanya talqin, ukimfanyia mwenzako talqin, salaf walikuwa wadhaifisha hadithi ya mtu yote anayemfanyia mwenzake talqin. Sishawaambia hivyo? Lakini sasa pia ankosa. Fi sanati alula min alhijra. Nani atatuambia hii hadithi? Hakuna. Tayib, mwanzo ngoja niwape kisa cha fi sanati alula min alhijra. Hao jamaa shawaeleza darasani. Siku moja tulikuwa tumekaa darasani sisi, mimi nikiwa mwanafunzi tusoma madrasa, mwalimu wa sera asomesha sera. Sasa katika sira kuna fi sanati alula min alhijra, sana thania sio min alhijra, waelezwa matukio baada ya hijra.
Kuna ndugu yetu mmoja mmekaa mimi hapa, yeye amekaa katikati yangu, na kuna mwenzetu huku ubavuni, watu watatu. Akawa hakuja madrasa kama siku mbili tatu. Mwalimu akamuuliza, ya fulani, aina kunta fil usbu' al-madhi? Sasa lile swali yeye hakulisikia na hakuelewa aulizwa nini. Yeye akafikiria aulizwa kuhusu sera. Sasa yufikiria ajibu nini? Aina kunta fil usbu' al-madhi, maana yake ulikuwa absent wewe, ulikuwa wapi wiki iliyopita? Yule ubavuni huyu akamwambia fi sanati al-ula min al-hijra. Sasa na yule fi sanati al-ula min al-hijra. Na jamaa akamwambia mwalimu fi sanati al-ula min al-hijra. Do, yule mwalimu akashtuka, fi sanati al-ula, kunta fi sanati al-ula, yani kama umerejea time nyuma, yani kwenda sanati al-ula min al-hijra, usbu' al-madhi ilikuwa sanati al-ula min al-hijra. Watu wakaanza kucheka kweli. Sasa usikubali kuambiwa, saa ingine unaweza kuambiwa kumbe ile jawabu silo, ingawa amekaribia. Hadha alhadith hadithu Ummi Zar', sio Abi Zar', Ummi Zar'. Hadithi hii ina faida nyingi sana, mpaka kuna wanawavyuoni wameiandikia risala khasa, hadithu Ummi Zar'. Na hii hadithi yaonyesha utajiri wa lugha ya Kiarabu aliyokuwa nao Aisha radhiallahu anha. Ukisoma ya kuonyesha utajiri wa lugha ya Kiarabu aliyokuwa nayo Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni usiku wa kuwa kwa Aisha. Aisha akaanza kumweleza hiki kisa, akamwambia hivi: jalasa 11 imra'atan, walikaa wanawake 11 pamoja. Fataahadna wataaqadna, wakachukua ahadi, kila mmoja akachukua ahadi kwa mwenzake. Alla yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a, kuwa hakuna mmoja ataficha habari za mumewe, kila mmoja atamueleza tabia za mumewe alivyo. Kisha Aisha akaanza kuwataja, thumma saradat radiyallahu anha fi hadithin tawilin linnabii sallallahu alaihi wasallam, hadithi ndefu. Na Sheikh Abdul Razzaq pia ameisherehesha vizuri katika kitabu Shamailu Nabii sallallahu alaihi wasallam lilimam Abi Isa at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Hii hadithi imetajwa pale ndani, ameisherehesha vizuri, nenda kairejelee, karudie hicho kitabu uangalie hiyo sharh. Hapa ikutajwa hadithi yote. Nakumbuka tuliisoma Masjid Aisha majalis nyingi sana, labda takriban majlis 3 4, labda mwezi mzima tulisoma kidarasa pale mara mbili, majalis ilikuwa hivi. Hadithun tawil, amweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam madha qalat kullu wahidatin minhunna an zawjiha, kila mmoja alipomzungumza mume wake. Wametumia lugha wale wanawake, lau kama wewe utaisikia huelewi wasema nini, lakini kila mmoja amuelewa mwenzake amkusudia nini kuhusu mume wake. Hatta dhakarat alhadiyata ashara minhunna, mpaka akamtaja yule wa 11. Waqad athnat ala zawjiha kathiran, na yule wa 11 alimsifu sana, alimsifu Abu Zur'a. Sasa Ummu amsifu Abu, akamsifu sana mpaka ikajulikana katika hadithi ya Ummi Zar'a, akamsifu mume wake Abu Zar'a, akamsifu sana, akamsifu sana mume wake. Sasa katika kule kumsifu, fi karamihi wa husni taamulihi, ukarimu wa mume wake na muamala mzuri aliyomfanyia, kamsifu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha asema, qalat Aisha radhiyallahu anha, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniambia, kuntu laki, na mimi ewe Aisha nitakuwa juu yako wewe, ka abi zar'in li ummi Zar'. Hadithu ummi Zar' akimsifu Abu Zar. Sasa huyu Abu Zar amesifiwa na ukarimu, amesifiwa na tabia nzuri, amesifiwa na kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha, na mimi kwako wewe nitakuwa kama mfano wa nani? Nitakuwa kama Abu Zar kwa Ummi Zar, yani nitakuwa mwema kwako, nitakufanyia mazuri, nitakuwa mkarimu kwako. Tizama namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa chini akamsikiliza mke wake makini sana. Ndio hadithi ikajulikana kama hadithu Ummi Zar, sababu hapa ndani mwisho atatajwa huyu Ummu Zar ambaye alimsifu sana mume wake Abu Zar. والحديث متفق عليه، وقد رواه البخاري تحت باب حسن المعاشرة مع الأهل، أي بملاطفتهم والإحسان إليهم. Na Imam al-Bukhari akaiweka chini ya mlango muamala mzuri, matangamano mazuri na mke, bimaana kuwa mpole, kuwa mwema kwao. Kwa ashahid ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa sikio mke wake Aisha radhiallahu anha, ummul mu'minin, akamsikiliza yale maneno aliyozungumza, sababu afurahi umsikilize. Lakini basi yawe ni maneno ambayo hayakhalifu sheria. Haimaanishi kuwa mke wako akikuletea umbea ukae kimya umsikilize. Fulani hivi na hivi na fulani hivi, namwambia mambo ya watu wewe achana nayo, sisi tuzungumze yetu. Mambo ya fulani asema hivi, fulani asema si tabia nzuri, mambo ya fulani na fulani achana nayo, sisi tuna yetu na wanayo. Mtoto wa fulani kadha wa kadha, na wewe pia una wako, wewe shughulike haya yako. Kwa hiyo isiwe ni mutlaqan tu hivi akizungumza mazungumzo yote basi utegewa sikio, la. Ikiwa ni ya makosa msimamishe yale makosa. Ki maneno mazuri sikiliza, mafurahishana, mazungumzo maneno mazuri, la bas. وكان مالك بن أنس رحمه الله يقول، مالك بن أنس الإمام مالك يقول: في ذلك مرضاة لربك ومحبة في أهلك. Katika kumsikiliza yule mke kuna kumridhisha Mola wako na kupata mahaba, na pia kumpa mahaba mkeo. Wa mathratun fi malika, na kukithirisha mali yako, kwa sababu ni kama uunganisha kizazi, sio? Wa mansa'atun fi ajalika, kurefusha umri wako. Man ahabba an yunsa lahu fi atharihi, yunsa lahu fi athari, yani bimaana apate maisha marefu. Falyasir rahimahu. Wakana yaqulu, na alikuwa akisema al-Imam Malik, yajibu ala al-insani an yatahabbaba ila ahli darihi hatta yakuna ahabba an-nasi ilayhim. Ni wajib kwa mtu kujipendekeza kwa watu wake wa nyumbani, bimaana mke wake na watoto wake, hatta yakuna ahabba an-nasi ilayhim, mpaka awe apendeza zaidi sana sana kwa wao, yani wampenda yule mzee. Akiingia nyumbani ufurahi watoto, baba amekuja pale. Isiwe wewe ukiingia nyumbani watu wakirihika. Hili ni jambo muhimu sana. Yule baba anapokuja nyumbani, hiyo watu wafurahi ndani ya nyumba kuwa fulani mashallah ameingia. Na ukiingia ukigota, ukishaingia kwako, assalamu alaikum, ili kuwe na baraka ndani ya nyumba. Bismillah, assalamu alaikum, furahisha watoto, wacheka, watabasamu. Si waanza kuingia wewe shahada, kitu kidogo tu, watoto ni watoto, kitu kidogo tu, nani amfanyia hivi hapo, shika yeye, piga bakora chini, balaa tu. Akikaa hivi mzee hataki kuona mtu mbele yake. Maisha haishi, watu hawaishi hivi. Kwa hivyo uwe wapendeza zaidi kwa wao. وكان صلى الله عليه وسلم يعدل بين زوجاته ويقسم لكل زوجة يومها وليلتها. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwadilifu kwa wake zake, akimgawia kila mke Siku yake na usiku wake, kila mmoja akipata siku yake na usiku wake. An Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha arada safaran aqra'a baina nisaihi faayatuhunna kharaja sahmuha kharaja biha ma'ahu. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotaka kusafiri hupiga kura baina ya wake zake, bimaana huandika kwenye karatasi majina yao, kisha yule ambaye jina lake litatoka ndio atakwenda naye, na hii ni katika uadilifu, atakwenda naye katika safari kama ile. Wakana yaqsimu likulli imra'atin minhunna yawmaha wa laylataha, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimgawia kila mmoja katika wake zake siku yake, hii siku ya fulani na usiku wake pia akimgawia. Ghaira anna Saudata bint Zam'ata wahabat yawmaha wa laylataha li'Aishata zawji an-nabi sallallahu alaihi wasallam tabtaghi bidhalika ridha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sauda binti Zam'a radhiyallahu anha alikuwa mtu mzima sana, akachelea kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kumdhulumu, kwa akiona kuwa hana haja na yeye, mwisho aweza kufanya nini? Akampa talaka ili asimdhulumu, amwache kwa uzuri. Akahisi kama kuna jambo kama hilo kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa hivi nishakuwa mtu mzima, hana haja na mimi, nishakuwa mzee. Akamwambia Rasulullah, nibakishe mimi siku yangu nampa nani? Ahab an-nisaa ili Aisha, lakini nibakie kuwa mimi nani? Ni mke wako. Kwa ridha yake akatanazal na haki ya siku yake. Kwa siku yake ikawa enda kwa nani? Kwa Aisha. Kwa hivyo Aisha katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na siku ngapi? Ana siku mbili, moja ile yake na moja amepewa na mwenzake zawadi. Ngumu hiyo. Hivi sasa upate kama hivyo, no, ngumu sana. Pamoja na kuwa ule wivu wa wanawake ni ule ule, usione ati kuna tofauti baina ummahati almu'minin na hawa wanawake wa leo, ule wivu ni ule ule kwa sababu ni wanawake. Na nitawapeni mfano mtamu hapa, mtauona. Wakana sallallahu alaihi wasallam idha salla al-asra dara ala nisaihi wahidatan wahida. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimaliza kuswali salat al-asri huzunguka kwa wake zake mmoja baada ya mwingine, yani azunguka kwa wake zake, aenda kwa huyu, kisha aenda kwa huyu, kisha aenda kwa huyu. Kila siku ikifika asri azunguka baina ya wake zake alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akizunguka baina ya wake zake, kukatokea tukio hapa ambalo tutalizungumza sasa hivi, ili uone ule wivu ulioko baina ya wanawake walioolewa pamoja. Wayadnu minhunna wayasalu an ahwalihinna, na alikuwa akikaribiana na wao akiwauliza hali zao. Wa kullu dhalika min husni muasharatihi wa rifqihi bihinna sallallahu alaihi wasallam, na yote haya ni katika kule kutangamana na wao kwa uzuri na upole aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wake zake. Mwanzo nataka kuwafahamisheni kitu. Wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa katika makundi mawili, yani timu mbili, na ule wivu ule ukafanya wawe makundi mawili, yani kundi hili lapingana na kundi lile, wao kwa wao, wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna kundi la Aisha radhiallahu anha, yuko na Hafsa na Sauda na Safia, hili kundi hili upande huu. Kisha kuna Zainab bintu Jahsh, Ummu Salama, na waliobakia katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam wako huku. Yani kwa ule wivu ambao wapatikana kwa wanawake ilikuwa ni kama hivyo, yani hawa wako pamoja na Aisha, akisimama na jambo lake wako naye dhidi ya wale wengine, na wale wengine wako pamoja na Zainab radhiallahu anha. Na hili ni jambo la kawaida katika munafasa, kushindana katika nini, katika kila mmoja kutaka kujipendekeza zaidi kwa mume wake na kumvutia zaidi. Hili latokea kwa wale walio zaidi ya mke mmoja, Yatokea na ni jambo la kawaida kwa wanawake, kwa sababu ule wivu Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba nao. Sasa wewe sasa mambo gani haya? Nini? Si uliingia. Maadamu unaingia wewe hapo, basi kubali. Au sivyo kila siku utaanza, sasa bwana mimi ninamleta binti yako hapa nitaka kumfundisha adabu. Sasa hii mambo gani kuwa na wivu wivu namna hii? Ah, ni kawaida hiyo. Utakuwa na kesi wewe kila siku kama uelewe ya mambo mwanzo soma kabla hujaingilia, la sivyo utaharibu nyumba yako. Ama wapatikana na matatizo, una wake wawili ama watatu, unatafuta mtu ana mke mmoja, mtaka ushauri. Usikasirike, ndio ilivyo. Ni kama mtu wa university aenda kwa mtoto wa nasari kumtaka ushauri, sijui elewa. Ukiwa na wake wawili watatu, wewe uko university. Mtu ana mke mmoja yuko nursery school, hajui chochote huyo. Mimi nakwambia ukweli, hajui chochote kuhusu wanawake. Kisha uenda kwake, bwana yule mke wangu wa pili wajua nsumbua, na yule watatu yule bwana na anifanyia vituko kweli. Akufanya nini? Kujifanya toa macho, kufanya nini? Kumezuka. Bwana afanye hii, bwana mambo ya kitoto toto kweli, ati akasirika sababu mimi sijui ninafanya hivi. Ah, mwachile mbali bwana wewe. Takia nini wewe? Fujo na nini? Basi na yule wenda, basi nishakuacha wewe. Utakuwa mjinga ukifanya hivyo, na utakuwa wachezea watoto wa watu. Kwa ikiwa wewe una zaidi ya mke mmoja wawili, yataka usome. Wasome wanawake wa salafu walikuwa vipi? Kwa si tupe lawama, tutupe lawama. La, kuna mambo ni maumbile. Sasa usije kuniambia mimi kwa mfano, lakini rafiki yangu yule anaoa mke mmoja yuko chumba hiki, mmoja chumba hiki, basi bahati ya mwenzio hiyo. Wewe wazungumzia mambo ya nadra, yatokea mmoja katika milioni 100, waje kutuambia hapa mbona fulani. Sikiliza bwana, umeamua kuoa mke wa pili, ujue utafanyiwa hivyo. Sasa wewe jua namna ya kuamiliana na wao, ndio usome kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hawa tunawazungumzia hapa ni ummahatul mu'minin, mamama wa waumini. Sikia maneno haya. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, muda umesonga. Wallahi muda umesonga, acha jaribu mtakatakata. Aisha sema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu alhalwa wal asal, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam apenda halwa, yani kitu kitamu kama maji yakitiwa tende ama yakitiwa zabibu, wa matamu sio? Wal asal. Halwa hapa si ile halwa ya nini mnaokula harusini, ile inaitwa halwa kwa sababu ni tamu, umeelewa? Lakini kitu chochote kitamu, maji kitiwa utamu, yuhibbu alhalwa wal asal, na yuwapenda asali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yupenda asali. Fakana idha salla al-asr dara ala nisaihi fayadnu minhunna, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishaswali salat al-asri huzunguka kwa wake zake, akamtizama huyu, akamsalimia huyu, aenda kwa mmoja baada ya mwingine. Fadakhala ala Hafsata fahtabasa indaha akthara mimma kana yahtabisu. Na haya maneno nitakawasikiliza zaidi wale walio na wake zaidi ya mmoja, sikilizeni makini hapa, utapata faida kubwa sana. Ona, ukiwa na mke zaidi ya mmoja waangaliwa mpaka time ulioingia pale na uliotoka, siuelewa. Sasa nini hii bwana, mambo gani haya? Sasa kama ninaingia kwa dakika 10 tu, waangaliwa hata 5 wacha 10, sijui waelewa. Atizama Aisha itakuwa mke wako, Aisha radhiallahu anha, ummahat almu'minin, watizama kule, mbona kule ankaa sana hivi, na pengine anzidisha kidogo tu dakika kadhaa, mbona ankaa sana kule na huku kwetu yakaa kidogo kama hivi. Hasa je kuambiwa jana kule uliingia saa fulani na hapa kwangu leo pengine ulikuwa na meeting sasa ya kazi ulikuwa na meeting ya kazini kidogo ukachelewa ukaja saa 3:30, kule umeingia saa 3 jana. Sijui wajuaje, usiniulize, lakini wajua wewe. Wajuaje, wajua wao wajipanga vipi.
Mbona hapa leo nkuja nusu saa tena nusu saa unchelewa, waambiwa hivyo. Sasa wewe kama akili yako ndogo sasa mambo gani mjaribu kujitoa. Na ndio maana utaona watu wenye zaidi ya mke mmoja ni wajanja, wajanja kweli kweli. Nakwambia tafuta mmoja utamuona werevu, yajua atajitoa vipi. Sasa uje wewe atakumdanganya, hawatapeliki wale. Allahumma barik. Aingia basi, usije alafu na kesi kwangu. Nishawaambia hivi, siwaambii kuwavunja moyo, lako ili ukitaka ingia, lakini uwe tayari, sio uwe tayari. Kwa hivyo akaonekana kwa fahtabasa indaha akthara mimma kana yahtabisu, akabakia sana pale zaidi ya vile tulivyozoea yubakia. Angalia Aisha sema fasaltu an dhalika, tazama, chunguza mbona nkaa sana kule, kuna nini kule ndani, mbona nkaa sana kule? Faqila li ahdat laha imra'atun min qaumiha ukkatan min asal, ampewa chombo hivi cha nini, cha asali, aletiwa kidebe cha asali. Nani? Hafsa. Ingawa hichi kisa ukirejea katika kuchanganya baina, kuna kisa kama hiki kwa Zainab binti Jahsh, na sahihi alikuwa ni Zainab binti, sababu Hafsa alikuwa timu moja na Aisha radhiallahu anha. Katika jamaa baina riwayataini wanaoviona akasema hiki kisa chawezekana kuwa ni visa viwili, lakini zaidi yawezekana kuwa hapa ni kusudiwa nani? Ni Zainab. Almuhim, amepewa zawadi asali, kama kusema ampewa gereni asali na watu wake, jamaa zake. Fasaqat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minhu sharbatan, ndio akawa yomtengenezea na maji ile Mtume sallallahu alaihi wasallam akija kwake yuanwa, ndio maana yuachelewa pale. Faqultu ama wallahi lanahtalanna lahu, tutamfanyia hila huyo asinwe tena ile asali pale, ngoja tuone tutafanya nini. Ona anayezungumza maneno nani? Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha, kwa sababu ni jambo ambalo wameumbiwa nalo wanawake, wivu wivu kweli kweli. Asema tutamfanyia hila. Amfanyia hila nani? Mumewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, asiende tena kuna asali pale. Vipi? Qalat fadhakartu dhalika li Sauda, timu yake sasa Sauda, kamuita Sauda njoo. Waqultu, kisha nikamwambia, idha dakhala alayki, akija kwako Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innahu sayadnu minki, mimi najua atakuja karibu na wewe, najua atakuja karibu na wewe. Faquli lahu, akikukaribia tumwambie hivi, ya Rasulullah, akalta maghafira. Maghafir ni samak kama ubani, itwa nini ile gundi, gundi fulani, samghun hulu, ni gundi fulani hivi ina utamu, lahu raiha kariha, lakini ni tamu, lakini ina harufu mbaya, na nyuki hupenda kula gundi hiyo, nyuki hupenda kula. Sasa wewe mwambie umekula maghafir, umekula zile gundi zile za kunuka. Fa innahu sayaqulu laki la, angalia yopanga, atakwambia sikula, manake kweli hakula. Sasa faquli lahu, kisha wewe utamwambia hivi, ma hadhihi rih, mbona wanuka harufu hii mbaya, mbona wanuka harufu mbaya? Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yashtaddu alayhi an yujada minhu ar-rihu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi isikike harufu si nzuri kwake, kwa sababu yeye hukutana na Jibril, akutana na malaika. Kwa daima Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanukia vizuri. Sasa akiambiwa kuna kitu cha msababisha yeye kunukia harufu ambayo si nzuri, itabidi afanye nini? Aachane nacho kile kitu, sababu hataki yeye hivyo. Fa innahu sayaqulu laki, atakwambia hivi, ukimwambia mimi mbona nahisi harufu mbaya hivi, yatoka wapi? Atakujibu hivi, saqatni Hafsatu sharbata asalin, ni Hafsa amenipa maji ya asali. Faquli lahu, kisha utamwambia hivi, story ya pango hiyo, wapangiwa hivi, kisha utamwambia hivi, jarasat nahluhu alurfuta, wale nyuki wake waliotengeneza hiyo asali ya Hafsa hiyo wamekula ule mti ule, yani ule mti ule wa ile gundi la kunuka, Waonyesha wamekula kule ndio wakatengeza asali, ndio maana hiyo asali yanuka hiyo. No. Wasaaqulu dhalika lahu, na pia akija kwangu nitamfanyia hivyo hivyo, mimi pia nitasema hivyo hivyo, yani wewe sema hivyo na mimi pia nitasema hivyo hivyo, ili ajue kweli hii harufu sasa imekuwa mbaya. Waqulihi anti ya Safia, kisha akamwambia na Safia binti Huyay, na wewe pia akija kwako mwambie haya maneno. Kwa hivyo atakuwa ameambiwa nyumba ngapi hizo? Tatu. Ambiwa maneno. Si yule ajifanye wajua niletewa asali yule, yukaa kwake tu, tutamuondoa pale, kaa kaa tu. Falamma dakhala ala Sauda, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia kwa Sauda. Qalat taqulu Sauda, Sauda asema walladhi la ilaha illa hu laqad kittu an ubadi'ahu billadhi qulti li wa innahu la'ala albabi faraqan minki. Alikuwa akimwogopa Aisha kwa sababu ya manzila ya Aisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wenzake walikuwa wakimuogopa. Asema alivyoingia tulikuwa nataka kuanza kumwambia hata haja kuja karibu yangu, vile ninavyokuogopa wewe. Yani amuogopa nani? Aisha radhiallahu anha. Falamma dana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qalat, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja karibu naye akasema, ya Rasulullah akalta maghafira, umekula ya maghafiri? Shaeleza maghafiri nini eh? Qala la. Qala fama hadhihi ar-rih, mbona harufu mbaya hivi kama? Qala saqatni Hafsatu sharbata. Angalia vile vile alivyopanga imekwenda vile vile. Huwa Hafsa amenipa asali, nimekunywa asali. Qalat jarasat nahluhu al-urfut, aonyesha hao nyuki wake hiyo asali wamekwenda kula kwenye ule mti wa kunuka ule, wamekula huko. Falamma dakhala alayya qultu lahu mithla dhalik, alipokuja kwangu pia nikamwambia hivyo hivyo. Thumma dakhala ala Safiyata faqalat bimithli dhalika, alipokwenda kwa Safia pia Safia akamwambia hivyo hivyo, ukula nini, mbona harufu hivi? Falamma dakhala ala Hafsata, siku ya pili sasa ingia kwa Hafsa, qalat ya Rasulullah ala asqika minhu, nikunyweshe katika hii asali, nikutengezee maji ya asali hapa nikupe. Qala la hajata li bihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Hafsa, sitaki asali. Kwa kuogopea tafadhali atakuwa na harufu, kumbe si harufu, hakuna harufu yoyote. Ndio nawaambieni, aliye na mke zaidi ya mmoja amtizame Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiishi vipi na wake zake. Kwa usipige kelele kwa sababu wanzidi. Hili lilikuwepo kwa ummahatul mu'minin, ni jambo wameumbiwa nalo wanawake, wanawivu. Hivi ndio wameumbwa wanawake, Allah ameumba hivi. Mimi bana sina haja nayo asali. Qalat taqulu Saudatu, Sauda akasema subhanallah wallahi laqad haramnahu, yani tumemkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kitu yakipenda bana, yote sisi na vitimbi vyetu. Qalat Aisha sema qultu la, akamwambia nini? Uskuti, nyamaza wewe, nyamaza, mtu akajua kama tumpanga plani hapa. Na yeye akanyamaza. Wal hadith muttafaqun alayh. Kwa hili ni jambo ambalo lilikuwepo na lipo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamiliana na wao hivyo hivyo, na hali ndio hiyo alayhi salatu wassalam. Musikia maneno haya? Kwa hivyo wewe usijifanye mwerevu ati umpita kitu. Hakuna mwerevu wa werevu, au wanawake wao hivi ndio wanavyofanya. Tena haswa wakiwa na wivu kama hivi, una mke zaidi ya mmoja, haya ndio mambo yanafanyika. Wallahu almusta'an. وكان صلى الله عليه وسلم يجتهد في طلب رضاهن حتى وإن كن مخطئات. Na insha Allah nitakuja kueleza katika kikao kitakachokuja insha Allah taala cha siku ya Jumamosi insha Allah, au Jumamosi naam insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.